Mara baada ya of course hali ya sintofahamu na kauli za kiutata zilizozalishwa na wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa kandanda nchini Tanzania, ambapo wamesema juu ya wakizungumzia juu ya sheria mpya ya usajili ndani ya dirisha dogo ya kwamba CAF tayari imekwisha tunga sheria, imekwisha pitisha sheria ya mchezaji yoyote atakayesajiliwa ndani ya dirisha dogo la usajili basi ana haki na ana ruhusa yote ya kuweza kuitumikia klabu yake mpya kwenye mashindano ya CAF Champions League bila kujali ya kwamba alitumikia timu yake katika kipindi ambacho alikuwa katika timu yake kabla ya kusajiliwa upande wa pili au vipi. Maana yake ni kwamba kama mchezaji atasajiliwa ndani ya dirisha dogo, basi ataenda kuitumikia klabu yake mpya kwenye mashindano yote ambayo atakuwa anashiriki, na hiyo ndio sheria mpya ambayo imetungwa na CAF, imepitishwa na CAF. Lakini wakati Ali Shabani Kamwe anatoa ufafanuzi ya kwamba ni brain kubwa ama ni mawazo makubwa ama ni mchango mkubwa ulioratibiwa na uliofanikishwa na mwenyekiti wa vyama vya soka barani Afrika Engineer Hersi Said ambaye pia ni rais wa klabu ya Young Africans kwa tafsiri ya kwamba ni kitu ambacho kiko vizuri ambapo mchango wake mkubwa, lakini baadhi ya mashabiki, baadhi ya of course watu ambao mwenyewe amewaita kama ni ma black hats, watu wenye mioyo mibaya, watu wenye mioyo ambayo si ya kiungwana, watu wenye roho mbaya. Amesema kwamba wanaeleza kwamba hayo sio maamuzi ya Engineer Hersi Said, isipokuwa ni maamuzi ya CAF wenyewe na Engineer Hersi Said ana uwezo wowote wa kuweza kukiratibu hiko kitu ama kuweza kukifanikisha hiko kitu, lakini yeye Ali Shabani Kamwe ameeleza kwamba wanaosema hivyo basi hawajui mpira, hawajui.